Fili sawa, nimesafiri safari ya mbali, sawa, huko nimeona vitu vya tali, sawa, mti katikati ya bahari, matunda yake matamu sana, kivuli chake kizuri ukikitazama, na jina lake ni upendo wa ndoa. Kweli upendo wa ndoa ni siri pana. Wapo waliochangeo, kumbe tatizo kipigo upendo wa ndoa. Na tena wapo walio vilema, kumbe tatizo ni upendo wa ndoa. Wapo waliochanganyikiwa, kumbe tatizo ndoa zinawasumbua. Na tena wapo waliopoteza dira, kumbe tatizo upendo wa ndoa. Ndoa ni gereza fulani, hasa kwa wote walio wa mwilini. Na tena ndoa ni paradiso fulani, hasa kwa wote walio wa rohoni. Mimi nimefundwa na Roho wa Bwana, mfano wa jando nikiwa wake kijana. Ni mambo mengi ambayo ameyasema. Upendo jamani ni siri pana. Kumbe upendo unaweza kuibiwa, unayempenda ghafla ukamchukia. Tena upendo unaweza rudishwa na Yesu, uliyemchukia ukampenda. Nikasafiri pande za Njombe, huko nikaona jitu wala si bonge, wakaleta ugali kamega bonge la tonge, kupulizia dawa ikawa kinyesi cha ng'ombe. Michezo michezo ilikwepo kama sarakasi, wakabadili fedha malaika wa karatasi, wakanidokeza kwamba si kitu halisi, kumbe uweza kapewa na ibilisi. Kumbe shetani hana akili, anaweza badili kizuri ukione kibaya. Tena shetani ni mkatili, anaweza badili hiki ukione vingine. Umeacha mkeo kisa kahaba, kusema kweli inasikitisha. Nguvu na maana za ibilisi ina maana zimekushika. Mkeo amefuga nywele, unamuona kama msukule. Amefuga kucha, unamuona kama kichaa. Yani chochote afanyacho kukupendeza, wewe ndo kwanza unakwazika.
Kazi yako maombi, sawa, shikilia kwa maombi hiyo ndoa. Kazi yako maombi, sawa, maombi ni siri ya mbali. Kazi yako maombi, sawa, shikilia kwa maombi hiyo ndoa. Kazi yako maombi, sawa, maombi ni siri ya mbali.
Kumbe upendo huvumilia, tena upendo huachilia. Upendo wa kweli hauhesabu mabaya. Upendo wa ndoa ni siri pana. Jamani, ndoa haifundishwi kwa maneno ya kijiweni, na wala ndoa hawainakishi kwa maneno ya mtandaoni. Ndoa si ubisho,
Sawa,
anione fulani,
sawa,
wala upendo sio show. Sawa, Niolewe eti anione fulani.
sawa.